الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، ndugu wa Kiislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namuomba Allah jalla jalaluhu atujalie mwezi huu wa Shawwal kwetu uwe mwezi wa kheri, na atuendelezee hima ya kufanya ibada na kukimbilia mambo ya kheri. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa Kiislamu, tumeonelea katika kuanza darasa yetu insha Allah tusome kitabu cha Fadilati Sheikh Mufti Diyar Sultana, Mufti wa Oman Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili. Kitabu kimebeba anwani NidaulHaqqi, wito wa haki, ila kulli man kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid, kwa kila yule ambaye ana moyo au ametega sikio hali ya kuwa yeye mwenyewe yuko hadhir kabisa, yuko macho na ameamka na akili iko hadhir na hudhuria na kujua kile ambacho anachoelekezewa maneno. Ndugu wa Kiislamu, Uislamu umelingania kuwalingania watu jinsi gani wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wampwekeshe Allah jalla jalalu, na haukulingania kulingania madhehebu, bali Uislamu umekuja kulingania matendo ya kheri. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na madhehebu, na madhehebu yanapaswa kuchukuliwa kuwa sio dini, bali ni chemchemi za elimu na jitihadi za wanazuoni katika kufahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usije ukafasiri kuwa tusichukue dini kwa maana ya kuwa wanaeleza si dini, asio maana yake. Tusichukue dini kwa sababu maana iliyokusudiwa hasa kuwa dini wewe unaitetea, unataasab nayo ile dini, uko tayari wewe kupoteza roho yako, kupoteza mali yako kwa ajili ya manufaa ya dini yako. Sasa hiki ndio hutakiwa ukichukue ukipe katika dhehebu, kwa sababu unapokipa dhehebu na ukaanza kufasiri kuwa dhehebu ndiyo dini, sasa hapo unakwenda kwenye kitu kilichokuwa at-ta'assubul mamqut. Ndio maana unakuta wanazuoni wakubwa wakiwemo wanazuoni wa kiibadhi na wengineo, wote wanalingania wazi kabisa ya kuwa haya majina ya madhehebu yamekuja tu. Hata hao waasisi ambao wamenasibishiwa hayo madhehebu, wao wenyewe hakung'ang'ania rai zao, bali walionekana ni watu ambao wanatasama kwa kiwango kikubwa sana na wanaheshimu ijtihadi za wanazuoni wenzao katika hali na maeneo yao na kadhalika. Kwa hiyo tunapaswa tubakie pale pale tu kuwa inna dina inda Allahi alislam, dini ni moja tu, nayo ni alislam. Madhehebu hizi ni madaris, ndio maana tunasema ni chemchemi.
Hizi ni madaris za wanazuoni ambao wao walisoma Qur'ani, wakasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasoma ulumu za sheria za Kiislamu zote ili kuitafuta haki iko wapi. Na wakati wengine inawezekana kwenye masala fulani ikawa pengine kauli ya dhehebu fulani imesibu zaidi kuliko kauli ya dhehebu jingine. Na hapa unapokuwa wewe mwenyewe unaheshimu hichi ambacho tumeanza kukitanguliza ukisema ni kuwa wewe sasa hujafungwa na dhehebu kama unavyofungwa na ile dini yenyewe. Dini yenyewe ndio inayokufunga, kwa maana ya kuwa mtu yeyote anayeacha sarihul ayat au anayeacha sarihu ahadith as-sahiha, ameacha maneno ya wazi ya Qur'an au ameacha maneno yaliyokuwa ya wazi na yaliyokuwa sahihi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama atakuwa ni dhehebu lako, unapaswa hapo kumwambia huko unakokwenda siko. Na ndio maana hata wanazuoni ukipeleleza wao wenyewe utakuta kwenye dhehebu moja anamrudi shekhe mwenziwe, anarudi kauli fulani, kwa sababu anahisi hii kidogo hapa haikwenda kama vile mwendo uliokuwa uko sahihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi hupendelea na wanazuoni wengi wanahusia kuwa mukaddima, utangulizi wa kitabu una nafasi kubwa sana, una nafasi kubwa sana ya kuweza kupata maana na lengo la mtunzi. Na shekhe anatambulika jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyomjalia, ana upeo mkubwa sana wa lugha ya Kiarabu, na sehemu inshallah zitakazo tusumbua sumbua tutawafuata wenzetu waliokuwa wako vizuri ili tufaidike na elimu, na ndiyo manufaa kwetu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taban shekhe kaanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim na alhamdulillahi alladhi amara wa naha. Ameanza na albasmala wa tahmid, kumshukuru Allah jalla jalalu, kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka msaada na kutaka baraka na maneno ya Allah jalla jalalu, Bismillahir Rahmanir Rahim, na kumshukuru. Taban haya yote yanaonekana wazi ni zile mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillah, na riwaya nyingine zinazungumzia bihamdillah. Jambo lolote lenye shani yake na lenye kheri likikosa kuanziwa na bismillah na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi hilo jambo linakuwa abtar, linakuwa ni butu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa anufaike na vitu kama hivi, asividharau, vina nafasi kubwa sana. Inatosha au inatosheleza kuwa Qur'ani yenyewe imeanza na bismillahir rahmanir rahim na imeanza na alhamdulillahi rabbil alamin, kuonesha kuwa hili ni jambo kubwa sana. Alhamdulillahi alladhi amara wa naha biyadihi al-amru kulluhu wa ilayhi al-hukmu jami'an wa ashhadu an la ilaha illa Allah khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Anamshukuru Allah shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala aliyeamrisha na aliyekataza. Sasa hapa unapata mwelekeo wa kuwa tunachoenda kukisoma humu tutakuta maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tutakuta na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni milki yake yeye Jalla Jalal, si milki ya mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo mtu yoyote anayetoka nje ya hayo, huyo ameacha njia iliyokuwa sahihi. Biyadihi al-amru kullu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayemiliki kila kitu. Maneno haya mara nyingi yanaleta mashaka makubwa sana. Neno hii biyadihi, wanafikiria watu kuwa neno biyadihi maanake kuwa ni mkono, kuwa Mwenyezi Mungu ana mkono na ule mkono ndio yeye amekamata kila kitu. Sasa hizi ni tafsiri za maneno kwa maneno, ni kuipoteza hata ile maana halisi na matumizi sahihi yaliyokuwa ya lugha ya Allah, ya lugha ya Kiarabu na lugha aliyotumia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyadihi al-amru kullu wa ilayhi al-hukmu jami'an, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mmiliki wa kila kitu, anamiliki kila kitu na kila kitu na hukumu zinarejea kwake, yeye ndio mmiliki. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba na akaumba umbile lilokuwa zuri sana, akalitengeneza akaliweka sawa, na amekadiria kila kitu.
Na kila kitu amekipa miongozo. Subhanallah, mambo ya maajabu sana. Yani wanyama wote wanaozaliwa, kila mnyama basi anaongokea na anaongozeka kwenye kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia kwacho. Mtoto hafundishwi kunyonya, lakini yeye mwenyewe ananyonya na anadai chakula. Ana lugha yake anayoitumia, na wewe utaifahamu tu ile lugha, isipokuwa inafanana. Atakapokuwa ana njaa atalia, ukimfinya au akibanika na kitu atalia. Pengine inawezekana hakusafishwa sehemu zake za siri na amekojoa muda mrefu, kwa hiyo anakereka, atalia vile vile. Sasa wazoefu, hebu mtizame sio kitu fulani, hebu mtizame sio kitu fulani. Akimaliza yote ana njaa, amefanya hivi, bana, pengine ana joto vile vile, akiwa na joto atalia. Ndio lugha yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amemuumba na amempa mwongozo huo, kwa hiyo ndio lugha ambayo anautumia. Kwa hiyo waqaddara fahada, Allah amekadiria kila kitu, na yeye ndiyo ameongoza kuwaongoza waja, na yeye ndio amewapa miongozo ya kimaumbile. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu daa ila Allahi ala basira wa kana uswatan fi kulli khair. Tunamshuhudia pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni abduhu wa rasuluhu, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mjumbe, amepewa jukumu la utume, na yeye ndiye aliyelingania ala basira. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Na hili si kwake yeye tu, hata kwetu sisi, maana ya kuwa tunapolingania lazima tuwe katika basira, tusome, tuelimike, tufahamu ufahamu uliokuwa sahihi, na baada ya hapo tulinganie ulinganie uliokuwa sahihi. Na yeye ndiyo kigezo, kana uswatan fi kulli khair, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema katika kila khair. Wa imaman fi kulli rushdin sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi alhuda almuhtadin. Allah subhanahu wa ta'ala yeye kamjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo imam, kiongozi katika kila uongofu. Wa ala alihi wa sahbihi alhuda almuhtadin, rehma na amani zimshukie Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ali zake na masahaba ambao walikuwa alhuda almuhtadin, walikuwa waongofu na walikuwa almuhtadin. Taban hii pia haitoi picha ile ambayo ya matendo ya jumla, ya matendo ya moja moja ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasifiwa hivyo kiujumla, lakini ikiwa sahaba atakosea kwenye kitu fulani hana isma. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana isma, anaweza akakosea, na wapo masahaba wamekosea, wako waliokoseana baina yao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakosoa, na watu walikuwa wanarejea katika haki kwenye makosa yao, na wako ambao wamefanya makosa na Qur'ani imeshuka ikawakosoa katika hali tofauti. Kwa hiyo bado isma inakuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na isma inaweza ikawa kwa ujumla wao na ijmaa ya masahaba kwenye amri fulani, inawezekana ikawa isma iko hapo. Wa ala tabi'in bi ihsani ila yaumiddin. Kwa hiyo rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao na wale wote watakaowafuata wao kwa wema ila yaumiddin. Amma ba'd, fa inna al-'adat indama tasri fi hayati an-nas yataghalghalu atharuha fi nufusihim hatta tusbih kaannama jubilat alayha. Ada hizi Sheikh anazungumzia hizi ada, mazoea yanapoingia kwenye maisha ya wanadamu yanapenya ndani kabisa, yataghalghal atharuha, athari zake zinaingia ndani kabisa. Yani mtu anazoea jambo fulani mpaka yale mazoea yanaingia ndani ya nafsi, hata tusbihi kaannama jubilat alaiha, mpaka anakuwa mwanadamu anafanya vitu kama kwamba kaumbiwa vile vitu, ile athari yake ya mazoea. Ndio maana wakasema kuwa mazoea yana tabu hata kuyaacha, na hata katika kusoma Qur'an mfano. Ndio maana ukaambiwa katika kusoma Qur'an usomeshwe na mtu aliyekuwa mweledi, ufahamu, kwa sababu ukija ukazoea makosa alafu kuja kulisawazisha lile kosa, subhanallah, kazi inakuwa pevu sana, pevu mno, kwa sababu ile nafsi yako ishazoea kile kitu kiasi ambacho kugeuza inakuwa ni kazi nzito kubwa sana. Fayas'ubu iqtila'uha minha kama yas'ubu iqtila'u al-atwadi ash-shummi ar-rawasikh min al-ard. Anasema inakuwa vizito sana tena kuing'oa nafsi ya mwanadamu kwenye mazoea ni nzito kama mfano uzito wa jabali. Kuling'oa lile jabali lile katika sehemu yake, jambo linakuwa jepesi. Hebu fikiria mti tu, mti huu mti ukiuotesha mnazi ndio kwanza mwanzo, basi unaweza ukautoa ukaung'oa, ukatumia nguvu ndogo tu ukaung'oa. Lakini kila siku zikienda, miezi ikikatika, mwaka ukakatika, miaka miwili, kuja kuung'oa inakuwaje? Hiyo ni kwa shughuli pevu sana, shughuli pevu sana. Sasa yeye shekhe anasema sio mti, anasema jabali, kuling'oa lile jabali. Kwa hiyo hapa anatupa taswiri ya kuwa mwanadamu tutahadhar sana na mazoea. Mazoea haya yakikita kwenye nafsi inakuwa kama majabali. Kubadilisha mazoea sio kazi nyepesi. Walihadha yalqa almuslihuna anatan shadidan indama yuwajihuna fi mashru'ihim alislahi adat mutahakkima tanjadhibu ilayha an-nufus wa tatafaalu ma'aha ar-raghabat. Hawa wanaotengeneza, watu wanaokuja kutengeneza na kujaribu kusahihisha mambo ambayo watu washazoea, wanapata kazi nzito sana, anatan, kazi nzito sana. Sawa, pale ambapo wanapokabiliana na kazi zao hizo na ada za watu, mazoea ya watu ambayo yamewateka na kuwafanya watu kama wamemilikiwa vile, yaani zile ada kama zimewamiliki watu, hawezi kwenda kinyume. Tanjadhibu ilaiha nufus wa tatafaal maaha raghabat, ni mazoea ambayo zile nafsi zinavutika wenye kutaka zisitake, kama kwamba kuna sumaku hivi inaivuta nafsi ya mwanadamu na kuipeleka kule ambapo inakotaka. Wa kam min ada tatafasha fi nnas fatamtaddu min mujtama'in ila mujtama'in min ghairi an tastankifa minha an-nufus au ya'tariduha mu'aridun. Anasema hebu jiulize, kuna mazoea ya aina ngapi mengine? Sio mazoea ya maeneo fulani tu, yale mazoea yanahama kutoka kwenye mji fulani au kutoka kwenye nchi fulani, na mazoea yale yanahamia kwenye nchi nyingine. Inakuwa ile ada sasa, badala ya kuwa ni ada ya mji fulani, inakuwa ni ada kama ya kidunia. Sasa kuigeuza hapo, subhanallah. Na unakuta hakuna mtu ambaye aliyeona hichi hakifai au akakisawazisha, alafu unakuja wewe kusawazisha, hapo kazi itakayokupata si ndogo. Wa min alajib sarayanu hadhihi aladat bilkhassa walamma wa baina uli alilm waljahala. Na katika jambo linalostaajabisha kuwa mazoea haya yanaingia kwenye watu wa rika zote, sio rika za kiumri, bali kwenye rika za nafasi za watu, alkhassa walamma, watu wa kawaida na hata watu ambao waliokuwa maalum, ambao wao walitakiwa wawe ni watu waliokuwa macho, wanafahamu na wanaona kwa ile hata ile alifai. Kwa hiyo anasema wa baina uli ilmi wal jahl, watu wenye elimu na watu wajinga pia. Yani ada inakuwa kama ni wimbi linawakumba watu wenye elimu na watu waliokuwa wajinga. Fala talqa istinkaran wala tajidu tahaddiyan, wimbi lile linakwenda halipati mtu wa kukataza na kulizuia wala kuweza kupambana nalo. Wa hadha inma yaudu ila qabiliyati nufus litalaqi kulli jadidin yastahwiha. Hii ni kuonesha kuwa maumbile ya nafsi ya mwanadamu inapenda kupokea kila jipya linalokuja, kitu kipya inapenda chukue tu, chukue tu, inajisikia raha kuwa ina kitu kipya, inashindwa wakati mwingine hata kupima ndicho, inachukua inazoa tu. Imma lima tajidu fihi min at-takhallus min al-mas'uliyya wa tabi'atiha, inawezekana kwingine nafsi ya mwanadamu Inaona nikichukua hii ili itakuwa jepesi, yale majukumu yataniondoka. Yani nafsi inatafuta ule wepesi wepesi. Wa imma lima tatasawwar fihi min raha bisababi bu'diha an al-iltizam, au anaona katika nikifata hili nitapata mapumziko fulani hivi, sawa eh? Anaona atapata mapumziko fulani na atakuwa yuko mbali na kufungika. Wama min raibin anna da'ba an-nufusi al-mail ila al-adna wal-injidhab nahwa al-aswa والتأفف من التكاليف التي تراها شاقة عليها ومقيدة لحرياتها. Na hapana chembe ya shaka kuwa mazoea ya nafsi, mwenendo wa nafsi, almaili ila aladna walinjidhab nahwa alaswa. Nafsi ya mwanadamu siku zote inafuata kitu kilichokuwa cha duni, sawa? Yani nafsi ya mwanadamu inafuata ule wepesi. Hii ndio nafsi ya mwanadamu, na nafsi ya mwanadamu siku zote inavutika kwenye kitu kilichokuwa alaswa, kilichokuwa kibaya. Yani mwanafunzi siku zote yeye anataka kufanya nini? Anachokitaka mwanafunzi, anataka mitihani iwe mepesi, sawa? Yani hataki mitihani iwe migumu, anataka masomo anayosoma apunguziwe kiwango kiwe kidogo. Yani siku zote nafsi ya mwanadamu inamili ila al-adna, na wakati mwingine al-aswa, sawa? Yani inataka kidogo kiasi ambacho ile nafsi ndio inafika pahali mpaka yule mwanafunzi anakuwa hana kitu. Kumbe kule kuregezewa na kupewa kidogo na kupunguka kule kote kumefanya ile ilmu baadaye inakuwa haina uzito tena, haina thamani, inakuwa haipo. Kwa hiyo badala kuwa anakimbilia elimu, tuzalishe mwanafunzi na mtoto mwenye elimu, tunazalisha mtoto aliyekuwa hana elimu, ana cheti tu, sawa. Wataafuf min at-takalif allati taraha shaqa alayha wa muqayyida lihurriyat. Nafsi ya mwanadamu siku zote majukumu yaliyokuwa mazito, sawa, na aliyokuwa yanambana ule uhuru wake, nafsi ya mwanadamu haitaki. Nafsi ya mwanadamu inataka wepesi, inataka uhuru, haitaki ifungwe fungwe. Mambo ya kuiamsha nafsi ile, yamke usiku, isali, ifanye hivi, yamke alfajiri, jitoe, iache raha zake na starehe zake za kulala na kupumzika. Taka iachiwe. Ndio maana ikawa katika fadhila kubwa sana na sifa za waja wema, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nafsi ya mwanadamu zilizokuwa za kheri, basi tatajafa junubuhum anil madaji, unakuta wao wanajipinda nafsi zao na wanajiinua kutoka kwenye magodoro na vitanda vyao na kwenye mapumziko yao. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, watu wamelala, wao wanainuka na kusali na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoa ushairi shekhe hapa, anasema wadabu nufusi su min haythu tab'iha idha lam yasunha lilbasairi nuru. Dabu ya nafsi, mazoea ya nafsi siku zote mwenendo wake inaenda kwenye kitu kilichokuwa kibaya. Nafsi ya mwanadamu iko hivyo, na ndio Allah amesema kuwa inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, yani nafsi ya mwanadamu inaamrisha sana maovu, inakupeleka kwenye matamanio na kule inakupeleka kote ni kubaya, sio kuzuri. Nafsi ya mwanadamu iko hivyo, na ndio maana ukaambiwa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yule ambaye atakaye itakasa ile nafsi akaiweka katika njia iliyokuwa sahihi, akaipa vitu vinavyostahiki vya kiimani, akaituma ikataabika, ikafanya hivi, ikatakasika, ikafanya ibada, ikafanya hichi. Sasa atakayefanya haya ndiyo anainuka daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakhfa anna alhadma aysar min albina, anasema haifichiki kuwa alhadm, kubomoka, aisar min albina, yani ubomoaji siku zote ni mwepesi kuliko ujengaji. Watadmir, na kuvuruga kila kitu, ahwan min at-ta'mir, ni jepesi sana sana kuliko kuimarisha. Kuimarisha ndiyo kazi.
Kuimarisha ni kazi, na hata kiuhalisia tunaona hivyo hivyo. Yaani ichukua vijana wawili watatu, nataka bwana mbomoe ukuta hapa, basi muda mfupi tu watavuruga ule mkuta wote, sawa eh? Hata huo mti mkubwa kweli kweli, muda mfupi atapanda mtu juu, atakata matawi tu, kama chainsaw atatumia, atakata matawi muda mdogo, masaa kadhaa. Lakini ukijiuliza ule mti ulichukua muda gani mpaka kufikia pale ulipofika, toka umeoteshwa na ulikata pengine miaka 10, 15, 20, 30, 40 mpaka ukafikia hapo unapouona wakati huo unakuja kukata. Kukata muda mfupi. Hii ndo maumbile. Fakam yastawjib albina wat-ta'mir min takhtitin wa itqanin wa ihtirasin wala yutasawwar an yatayassara bi'ashwa'iyya wa takhabbutin bikhilafi an-naqdi wat-tadmir. Fakam, Sheikh anauliza swali, hebu niulize, fakam yastawjibu albina wat-ta'mir, ni kiwango gani panahitajika pale ambapo wewe unataka kujenga? Hebu jiulize, unahitaji vitu vya kiwango gani? Sawa eh? Muda wa masaa unaotumia katika michoro tu ya lile jengo. Yaani wewe unamtafuta injinia, unamlipa pesa, hajengi, yeye anaenda kuchora tu. Sawa eh? Anakuja anapima ukubwa wa kiwanja, alafu anafanya michoro yake, mahesabu yake, anaipanga ile ramani, atatumia masaa. Pengine masaa hayo anaweza akatumia kwa wiki moja, wiki mbili au tatu au zaidi, anachora ile ramani tu. Baada ya hapo atakuletea, akuletee na mahesabu, mambo mingi sana. Kwa hiyo anauliza mangapi tunahitaji katika takhtit. Takhtit ndio michoro tu, wa itqanin wa ihtirasin. Halafu itqani wanasema efficiency au wanasema accuracy, ni kuwa unatengeneza kitu kwa uangalifu wa hali ya juu kabisa, sawa eh? Wala yutasawwar an yatayassara biashwaiya wa takhabbutin, haiwezi kuimeji kuwa vitu kama hivi mtu anaweza kavifanya kiwepesi tu kwa ovyo. Ashwai manake ni ovyo tu, sawa eh? Wa takhabbutin, na kwenda tu kusukuma, hakuna vitu hivyo. Bikhilafi an-naqdi wa tadmir, lakini an-naqd wa tadmir, kuvunja sasa, kuvunja utafuti injinia ukaambia hebu nichoree mchoro wa kuvunja, sijui labda huo uvunjaji wa kitaalamu sasa hivi, lakini uvunjaji hauna michoro, sijui tumefahamiana. Chukua watu we, haya vunja ukuta huo, hapana michoro inayochorwa, wala hataki watu wa kitaalamu kiasi hicho, labda iwe ni jengo kubwa lina hatari, lakini watu wanavunja tu. Fa innahuma la yahtajani ila takhtitin wala ila itqanin, hapo hataji kupangilia wala hahitaji michoro wala hahitaji kuwa bwana unapovunja vunja taratibu inyooke hivi, hakuna vitu hivyo, yeye anavunja tu. Wa hakadha kullu fasadin yasri fi nufusi nnas, anasema hii mifano yote nayokuambia vivyo hivyo ndio inavyokuwa ufisadi na uharibifu kwenye nafsi za watu, ziko hivyo, yani kuharibika ni mara moja, sawa. Na hapa tunapata faida moja kubwa sana, ni kuwa wewe kama unataka kuitengeneza nafsi yako, usifikirie kulala na kuamka nafsi yako itafanya nini, itatengenezeka. Kuharibika ndio inawezekana. Umelala umeamka, wewe ushaharibika, inawezekana. Yaani jana akaja akakuchukua toka kupeleka kwenye disco kucha moja, atakuvurugia kila kitu, wala haihitaji mahesabu wala nini, hahitaji wale ambao utakaokaa kule nao, hapana, huyu mnataka kumharibu kwanza, amsimpelekee mwanamke kwanza, mpelekeeni hichi kwanza, alafu mtafute mtu ampe mawaidha. Akukuharibu akuharibu mara moja tu, sawa, hakuna mipangilio. Lakini ikiwa unataka kuisafisha nafsi yako, basi ujue lazima utatumia muda, utatumia muda na itabidi uvunje starehe zako. Ndio kama hivi tunakaa msikitini, tunakaa kitako, unatega sikio huku shekhe anasoma au mwalimu anasoma, wewe unasikiliza, unazingatia, unapima. Ulikuwa una uwezo wa kutoka hapa msikitini ukaenda nyumbani au ukakaa mabarazani tu ovyo, lakini ukasema hapana, tumia muda wangu kukaa hapa. Akili yako unaihudhurisha, unasikiliza yale maneno, na sio maana yake kwa darasa moja au kikao kimoja wewe ushapata mambo tele. Haiwi hivyo. Ni sawa sawa na vile unavyootesha mti, inabidi wewe umepata sehemu ndogo tu. Ni sawa sawa na mbegu imepata siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne, wiki, mwezi, miezi miwili, mitatu, ndio unakuwa mpaka unajikuta wewe ni mche mdogo. Alafu itaenda darsa zile, kila ukidumu kwenye kheri unazidi kuchuma imani na kufaidika, na imani yako inakuwa, na mwisho kabisa inatoa matunda. Sasa tufahamiana, hivi ndivyo inavyokuwa, anasema wa hakadha kullu fasadin yasri fi nufusi nnas wa fi akhlaqihim wa amalihim bisur'atin mudhila. Uharibifu ndivyo ilivyo kwenye nafsi ya mwanadamu, kwenye tabia zake, matendo yake, inaingia kwa spidi kubwa sana, inatisha. Fayantakilu min bi'ati ila ukhra, nafsi ya mwanadamu au tabia za mwanadamu, uharibifu ule ambao unaomkumba unatoka kwenye mazingira unaenda kwenye nyingine, kwenye mujtamain ila ghairi, kutoka kwenye jamii hii inaenda kwenye jamii nyingine, bighairi anain wa mashaqqa. Yani tabia mbovu za kuigana maovu hazipangiliwi kiasi hicho. Yani hizi zinakwenda, mtu kakaa kwenye mazingira ya eneo fulani, mkoa fulani, kakuta tabia mbaya fulani, kaichukua, akifika huku anaendeleza. Ndio hivi hivi ufisadi, uharibifu, yani unakwenda kwa spidi kubwa sana, inatisha kabisa. Bikhilafi lislah, kinyume lakini kutaka kutengeneza, ukitaka kutengeneza iko hivyo, utakumbana sasa na mitihani mikubwa. Liannahu yatawaqqaf awalan ala alistibsar min qibali alqa'im bihi wa ila tabsirihi liman yad'u ilayhi. Haya yana vitu inategemea kwanza yule anayefanya ile kazi ya kurekebisha watu, yeye mwenyewe amesoma vipi lile tatizo lenyewe husika, alafu amewalimisha watu kwa kiwango gani kwenye lile jambo husika, na kuwaonesha ubaya wa kile kitu na madhara na pale pabaya walipofikia, au jamii ya Kiislamu ilipofikia pahali pabaya. Kama yatawakafu an-najafi ala tahalli ad-da'iya ilayhi bisabri wal anati wal hikma. Sio hivyo tu, huyu anayetaka kutengeneza kwenye jamii anapaswa yeye mwenyewe ajipambe, avae guo la subra wal ana, utaratibu, wal hikma, na awe na hikma kubwa sana. Ili utengeneze ile jamii uliokuwa nayo, unapaswa kuwa na busara na hikma ya hali ya juu, sio elimu tu. Wa bin nadhari ila almad'uwi ilayhi wa ahwalihim wa istidad min nafsi wa dhihni litaqabbuli, na anapaswa aangalie wale anaowalingania hali zao, ule utayari wao ukoje, sawa, utayari wa kiakili, utayari wa nafsi zao zikoje. Wakati mwingine wewe kwenye mazingira fulani hupaswi kusema chochote, lakini pengine unaweza ukapaswa wewe kuondoka tu, ikawa ni sehemu ya funzo, na baada ya hapo ukatafuta fursa na wakati uliokuwa munasibu wa kuzungumza jambo unataka kulizungumza. Kwa hiyo ukiwakuta watu kwenye madisko, kwenye waivi, sehemu hizo, ukasema uende ukazime ule mziki au ukate ufanye hivi, ndio unaenda kuwalingania watu pale, ile si jambo ambalo linaweza kufanyika, bali linaweza likazalisha ushindani, na ndio kawaida ya wanadamu. Mtu yeyote anakuwa kwenye lake siku zote huwa anashindana. Hebu tuwe msamaha. Hata makafiri kwenye sura Sad, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab wantalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Yani hawanyamazi tu hebu nifungulie sasa. Hawanyamazi tu, hawanyamazi hawa. Yani unapokwenda watu wana tabia, wana mwenendo fulani, na wewe unataka kurekebisha ile tabia, unafikiria watakaa kimya watu? Hawakai kimya, shehe, hawakai kimya. Nimeikumbuka tu hii aya nikasema tuisome. Yani hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala anasema Sad wal Qur'ani dhikr, Sad wal Qur'ani dhikr, bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Hawa makafiri wako kwenye kiburi kikubwa sana na wako kwenye uovu wa hali ya juu wa kushindana na mitume. Sawa eh? Kama ahlakna min qabli min qarnin fanadaw wala tahina manas, yani kuna karne na karne huko nyuma watu walishindana kama waajibu an jaahum mundhirun minhum, wanastaajab kuwa anayelingania ni binadamu sasa na wao wametaka aletewe malaika, wametaka hivi. Waqala alkafiruna hadha sahirun kadhab. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatoa hii ni mifano kwenye Qur'an, na hapa shekhe maelezo yake anayoeleza ni kuwa wewe muslih unaenda kurekebisha jamii tuseme hiyo jamii hata kama ni mkeo na wanao, ni familia yako nataka kuirekebisha, basi wewe utakumbana na mitihani. Sawa? Hapa wanasema hawa ajala al-alihata ilahan wahida, huyu asema ajabu, si tuna masanamu 300 na ngapi ndio miungu yetu tele tunayo ya kutosha kabisa, na bado tunaona haijatutosha hii, tunataka tukatafute na mengine. Yeye anataka kutuambia Mungu ni mmoja. Maajabu makubwa haya, yani wameona wao hayo ni maajabu. Na tunachotaka kukionyesha kikubwa zaidi, hawakuishia hapo. Wantalaqa almalau minhum animshu wasbiru ala alihatikum, ikaanza kampeni kundi katika wao, wantalaqa almalau minhum animshu wasbiru ala alihatikum, endeleeni na fanyeni kazi ya kuamsha watu kwa bwana, kuna mtu mbaya anataka kutuharibia mambo yetu. Anisbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad, bwana huyu anataka kutugeuzia miungu, atuwekee Mungu mmoja, bwana huyu tupambane nayo, tusimwache. Sasa na huu mfano tumeukumbuka kutaja hapa kuonesha kuwa wewe unapotaka kurekebisha jambo, kuna watu wao wanataka kufanya nini? Kuhifadhi ule uovu uwe unaendelea vile vile kama ulivyo. Na inawezekana hayo akawa pengine ni mkeo nyumbani, au inawezekana wewe ni mke na hayo unataka kuyarekebisha, na hayo maovu yanalinganiwa na nani? Na mumeo. Sawa? Sasa wewe tushakaa siku zote hizi, leo nataka kutuambia sijui tena kututoe alfajiri twende msikitini tufanye hivi. Wewe mke wewe vipi bwana? Nakusumbua watoto bure. Sumbue vipi? Tunaambiwa sisi waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, haifai watoto kuwa hawasali, wanatakiwa waamshwe. Kwa hiyo mume ataanza kugombana na mkeo, yaani wewe unakumbana na mitihani na vikwazo kutoka kwa mumeo, au mume anapata vikwazo kutoka kwa mkewe. Mambo hayo ya ushehe nini usituletee si bwana. Mambo hayo bwana utajua wewe mwenyewe. Sisi hapa tunataka tufanye hivi tufanye hivi, usituletee mambo yako bwana. Mnavutana hapo, jambo la kheri pengine ni ndoa tu, lakini mnavutana hapo na mtu anafika pahali anainua mikono anasema bwana, hapa patatokea makubwa sasa, watu wataachana hapa, patatokea na mengine kwa mivutano, kwa sababu ndiyo kawaida. Hakuna mwanadamu anayenyamaza kimya, hata kama aliokuwa nalo ni ovu, atataka alilinde lile ovu lake aendelee nalo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo anatakiwa mtu awatizame hadha, yani annahum bihaja ila an yu'arrafu biqimati lislah. Kwanza wewe ukitaka kurekebisha pahali, uwaoneshe watu kuwa kile unachokifanya wewe kina thamani. Sawa eh? Qimati lislah wa naf'ihi wa dharura ilayhi, ni kuwa huku kurekebisha ni kitu kikubwa hichi, turekebisheni. Sawa eh? Kwa hiyo unawaambia Waislamu mfano, bwana jamaa, tuna mazoea mabaya, tumeihama misikiti, nyinyi hamjui thamani ya kuwepo msikitini. Yaani tuna darsa zetu tunaenda nazo misikitini humu, lakini kwa nini tunakuwa kidogo? Mbona wakati wa sala tunajaza safu 3, 4, 5, sawa? Lakini kwa nini wakati wa kusoma darsa tunakuwepo watu 10, 15, 20, watu ambao pengine hatutimii hata safu moja? Nyinyi hamtaki kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, hamjui thamani yake. Sasa watu hawajui kima ya kile kitu wewe unachotaka kukifanya. Mtu anapokuwa anatizama mpira tu ambao hanufaiki chochote, Lakini wallahi yuko tayari kutizama dakika 45 za mwanzo, na ikimaliza dakika 45 kama pale kati na kati panapitishwa vitu vya ziada kuonesha zilikuwa kona ngapi zimefanyika huku na nafasi ngapi wamepata hawa, ngapi wamepoteza. Sema bwana nilikuwa nataka kwenda chooni lakini bwana hata hapa siwezi kunipiga. Lazima tathmini hapa, kuna tathmini. Wanafanya tathmini kwanza. Hapa kuna tathmini, tunapitisha tathmini kwanza. Kwa hiyo atatumia dakika 45 za mwanzo, atatumia tathmini dakika 15 za mapumziko, yeye yuko kwenye tathmini tu. Atakishatumia dakika 60, saa nzima hii atatumia na dakika 45 nyingine ya kipindi cha pili, wala asemi shekhe, dah bwana hawa wametumia muda mrefu sana bwana, lakini shekhe wasalishe watu dakika 15 uone. Dakika 15 tu wasalishe. We sala alfajiri ile buvuta kidogo tu hivi, lakini kwa mtu mwenye kujua thamani wallahi haoni tabu, anajisikia raha kabisa. Tumefahamiana eh? Sasa unapaswa wewe ukitaka kurekebisha jambo uwaoneshe watu manufaa ya kile kitu unachozungumzia, na alafu uwaoneshe ni kuwa tunakihitaji, ad-darura ilayhi, kuwa hili jambo sisi tunalihitaji, wa atharuhu shakhsi wal ijtimai, halafu waoneshe na athari zake, athari za mtu mmoja mmoja na athari zake za kijamii, tutanufaika sisi kwa kiasi gani. Watu wakishakuona hizo athari ndio wataona umuhimu. Wayubayyan lahum bihadha ma yanjumu an al-ifsadi min ad-darar al-khas wal-'am. Inapaswa wabainishiwe watu, waekee wazi kwa bwana, kama haturekebisha hili swala tutapata 1, 2, 3. Watu wa kawaida tutadhurika hivi, tutaharibikiwa na hili na hili. Watu binafsi mmoja mmoja tutakuwa tuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu, tutaharibikiwa dunia na dini yetu, tutaharibikiwa na akhera yetu. Kwa hiyo bila kuwafahamisha watu halisia, basi kwa kweli huwezi ukajua. Sheikh anaendelea kwa kusema, wa kam nara min baini aidina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina min adat tantashiru baina an-nas la'allaha tabda'u baina al-jahlati as-sudhaj walakin la talbath an tashmala alladhina yu'addawna min baini ahli al-ilm. Anasema sisi huwa tunaona, kam nara, mara ngapi tunaona mbele ya macho yetu, nyuma, kuliani, kushotoni, tunaona ada na mazoea ya kila aina. Sawa eh? Kiawali tabda baina aljahlati as-sudhaj, yale mazoea yanaanza na watu waliokuwa wajinga, watu waliokuwa hawana thamani. Mtu sadhij, jamu yake as-sudhaj, ni watu waliokuwa duni, wapuuzi puuzi. Sawa eh? Walakin la talbath an tashmal alladhina yu'addawna min baini ahli alilm, lakini ukiacha yale mazoea yanafika pahali yanawakumba na kuwasomba watu wenye elimu. Tamkuta na elimu lakini na yeye anafanya hayo anafanya watu. Wayatamidu alaihim fi tabsiri nnas bi umuri dini au yu'tamadu alaihim, au watu ambao waliokuwa wanategemewa kuwaamsha watu na kuwaonesha kuwa huku siko. Wa hadha inma yaudu imma ila ma dhakartu min injidhabi nufus, na kama nilivyosema huko nyuma, sababu ya kuwakumba mpaka watu wenye elimu kama hawa inawezekana kuwa ni ile nafsi kuwa inavutika automatically nahwa tilka aladat li sababin au li akhar, kuwa ile nafsi ndio inavutika na yeye mwenyewe pengine anapenda hayo. Wa imma yakuna rajan lilghafla, au pengine yeye mwenyewe kakumbwa na mghafla an hawajiz shar'i, hafahamu au kasahau vizuizi vya kisheria alladhi tamna min al-indifa nahwaha, kuwa kuna vizuizi vya kisheria ambavyo vinamzuia mtu asiende huko, lakini kaghafilika navyo. Wa bisababi ma narao min hadhihi al-adat wa intishariha wa taqabbul an-nas, wa bisababi ma narao, na kupitia yale tunayoyaona ada na mazoea ya watu na kuenea, wa taqabbul an-nas laha, na watu jinsi gani wanavyopokea mazoea kama hayo na kughafilika wao, wa ghaflatahum amma yattabi'uha min athar, Amma yatba'uha min athariha ra'aytu min ad-darura at-tanbih 'alayha qiyaman bil haqqi alladhi faradahu Allah ta'ala 'alayna fima akhadhahu minna min ahdin wa mithaq. Anasema kwa kupitia hayo na haya tunayoyaona, nikaona bwana lazima nibebe jukumu, sawa eh? Nikaona ni lazima, min ad-darura, ni jambo la lazima kabisa nitanabaisha at-tanbih, sawa eh? Ili mimi nisimame na ile haki aliyotufaradhisha, sawa eh? Allah amechukua wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum, sawa eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingi tu amebainisha majukumu yetu, sawa eh? Yani watu waliokuwa wamefahamu jambo wanabeba dhima na jukumu la kuwabainishia watu, la tubayinunnahu linnas, wabainishie watu, na akaonesha athari na hatari ya mtu kunyamaza. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, sawa eh? Yani kuna maandiko mazito sana kwenye Qur'an, tuna haja ya kwenda huko sana, kwa sababu shekhe ameweka kama ni utangulizi tu, tunaitia hizi dondoo za aya kwa kuonesha yale maneno yake analenga huko, inaonekana wazi. Anasema alladhi faradahu Allah ta'ala alaina, Mwenyezi Mungu ametufaradhishia sisi al-amr bil ma'ruf wan nahi anil munkar, sawa? La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna anil munkar, sawa? Kinyume cha hivyo, kama hamtofanya majukumu hayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akashusha adhabu kubwa sana kwa watu kunyamaza kimya. Wa in kana ma naqumu bihi la ya'du an yakuna tanbihan bil aqall ala al akthar idh istiqsa hadhihi al 'adat yahtaji ila juhdin kabirin wa faraghin wasi'in. Anasema kwa kweli tunachokifanya sisi hakichupi zaidi ya kuwa ni tanbih, yani kwa kweli tunatanabaisha tu, kwa sababu mazoea kuyatoa kwenye nafsi za watu wakaacha mazoea yao wakarudi kwenye mstari ulionyoka si jambo jepesi, ni jambo ambalo inahitaji juhudi kubwa na jitihada kubwa, inahitaji faragh wasi', sawa, inahitaji mtu ajitenge hasa, apate muda wa kutosha kabisa wa kushughulikia hilo jambo, na anapaswa vile vile apate watu ambao wa kumsaidia watakaomuunga mkono. Fahamiana, Mtume swalla sallam alifanya kazi pevu ya kulingania mpaka kuwatoa watu kwenye kufuru mpaka ikafika alipofika, si jambo jepesi. Lidhalika raaitu an aktafia bidhikri namadhij wa suwarin minha, kwa hiyo mimi nikaona an aktafia, nitosheke bidhikri namadhija, nitaje, sawa, nitaje baadhi tu ya mifano wa suwar na picha wa akilu istikshafa akthariha wa tatabbu wujuhiha ila alladhina hum aktharu faraghan wa awsa'. Sawa, Shekhe anatumia maneno magumu magumu, hajazoeleka sana. Ndio ile rabbana la takilna ila anfusina tarfat ain, ni kuwakilisha wakala yakilu, na si neno gumu, lakini halijazoeleka. Mara nyingi ukiliona ili neno unaliona kama vile akala yaakulu ni kula tu, lakini hii ni wakala yakilu, sawa eh? Kwa hiyo shekhe ametumia neno hili tunalitanabaisha watu wasije wakalisoma vibaya, wale ambao watabahatika kupata vitabu hivi. Wa akilu istikshafa akthariha, na ninaegemeza, sawa eh? Majukumu haya ya ziada, mimi natoa tanbihi tu. Sasa hili jukumu la ziada la kuendea ndani ya kufanya haya, watatabu wujuhiha, na kufuatilizia hapa pana tatizo gani na tatizo gani litatuliwe vipi, ila alladhina hum aktharu faraghan wa awsa'u iqtidaran, kwa wale watu ambao wana wakati mkubwa zaidi na wana uwezo mkubwa zaidi, wa aisaru furasan, na wana fursa zilizokuwa nyepesi zaidi za kufanikisha kuyafanya hayo. Kwa hiyo majukumu ya ziada na wapa wao, laalla Allah yuhaqiq ala aidihim ma lam yatahaqqaq ala yadi, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akafanikisha kwa wao wakaweza kufanya mambo maalum yakafanikiwa upande wao yale ambayo hayakufanikiwa upande Upande wangu fa inshallah tusimame hapa kwanza kwa ajili ya kuadhini, alafu tuendelee inshallah. Tunaendelea tunamalizia mukaddima huu, tunamalizia, ni muhimu inshallah tupate huu mukaddima tumalizie hapa tulipofika. Kwa hiyo anasema tunaacha fursa, mimi nafanya tanbii na tanabaisha tu, lakini tunaacha fursa kwa wenzetu wengine wenye nafasi zaidi, wenye uwezo zaidi, wenye wepesi zaidi, wenye fursa za kuweza kuendelea na kufanikisha pale ambapo sisi hatukuweza kufika. Fatatlu ala aidihim shamsu sahwa allati tubkhiru biwahjiha ma yakhtalifu maa shar'i Allah ta'ala min adati nnas. Huenda Mwenyezi Mungu akajalia kwa jitihada zao basi likachomoza jua kupitia mikononi mwao na likawaka na likaweza kuondosha mvuke wa mambo ambayo yanapingana na sheria min adati nnas. Taban hii ni lugha tu, ni lugha kuonesha kuwa shekhe anatumia katika masuala ya balagha, kuwa Mwenyezi Mungu anaashiria kuwa huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa kupitia jitihada za hao wenzetu wengine baada ya hii tanbii, basi Mwenyezi Mungu akajalia jitihada zao ikawa ni mfano kama vile jua limechomoza na pale penye vitu vilivyokuwa vichafu vikakauka na vikasafika. Waqad rajawtu bima uqaddimu huna min juhdi almuqilli an akuna bifadli llah wa minnati min alladhina istathnahum Allah subhanahu min alkhusr. Sawa, eh? Innal insana la fi khusr. Kwa hiyo anasema ile illa alladhina amanu, kailenga hiyo kuwa na natarajia huenda Mwenyezi Mungu na mie kwa hii jitihada yangu, jitihada ya mtu mnyonge, nimefanya hichi kitu kidogo, niwe na mie kwa fadhila zake na mani yake ni miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewavua katika ile hasara. Wal asri innal insana la fi khusr illa alladhina amanu, na mimi niingie katika hao illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr wa hum alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr wallahu almusta'an. وقد رأيت أن أقتصر في هذه الفرصة السانحة على ذكر أقسام من هذه العادات في 14 محورا وخاتمة. Kwa hiyo anasema mimi katika fursa hii nimeona kuwa nizungumzie ada migawanyiko kwenye, yani baadhi ya hayo makosa wanayoyafanya watu na mazoea yaliyokuwa mabaya kwenye migawanyiko ya vitu 14. Sawa, eh? Vitu 14. Sio vitu vyenyewe, lakini migawanyiko 14. Mgawanyiko wa mwanzo utahusiana na mazoea mabaya waliokuwa nayo watu katika al-imani billah wa tasrifi al-khalq. Ya pili katika mambo yanayohusiana, ya mwanzo ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Ya pili kuadhimisha ta'dhim kitabillahi azza wa jalla wa tawqir al-ilm, kuadhimisha Qur'an na kuadhimisha elimu. Kuwa hapa kuna mazoea mabaya watu wanayo ambayo tunapaswa tuyasawazishe. Kwenye sehemu ya tatu, fima yataallaq bihusni ada ila ibadat al-mashru'a, kuna mazoea mabaya katika utaratibu wa kufanya ile ibada. Watu wanajifanyia tu ibada ovyo, wana mazoea mabaya sana, na ni kweli. Yani ukitaka kupeleleza watu tunaswali swali, lakini sala za mazoea, mtu anasukuma sukuma, akili haipo, ajali athamini, ana ule uzito wa ile ibada hatujaupa unavyostahili. Jengine fi talab alilm wa nashrihi, mihwar rabi, jambo la nne katika masuala ya elimu, katika kutafuta elimu. Je, watu wana mazoea mazuri au wana mazoea mabaya? Na mazoea mabaya waliokuwa nayo ni yepi? Kwa hiyo Sheikh anataka kuyazungumzia mazoea mabaya katika masuala ya kutafuta elimu na kuisambaza elimu vile vile. La tano, fil ilaqat alijtimaiya wa binai al-usra as-saliha, katika mahusiano ya kijamii na kujenga familia, usra uliokuwa mwema, yani familia iliyokuwa njema. Ya tano, fima yataallaq bil aql, kuzungumzia akili ya mwanadamu. Na ya nne, ya saba, ya sita hiyo, ya saba, fi sukuti anil munkarat, watu tuna mazoea mabaya katika kunyamazia maovu. Maovu yanafanyika, sisi tunanyamaza kimya, hatusemi kitu. Jambo la nane, fima yataallaqu bil amwal, kuna mazoea tunayo katika mali hizi, ya mambo yanahusiana na mali hizi. Ya tisa, fima yataallaqu bil libas, mavazi yetu. Je, tunavaa mavazi kama tulivyoamrishwa na sheria au tunaenda na mazoea? Sisi tumefahamiana. Kuna watu tumezoea kuvaa mavazi marefu, hatujali, pengine miongoni mwa vitu tutakavyozungumzia labda shekhe ni hivyo.
Sawa, eh? Mavazi yetu, je, tunavaa mavazi yaliyokuwa yanayotakiwa na dini au tunakwenda tu ovyo? Sawa, eh? Kwa hiyo anazungumzia kuna mazoea mabaya tunayo ambayo tunapaswa pia yanahusiana na mavazi, tunapaswa pia yarekebishe. Fima yataallaqu bitaqalid, kuna mila hizi na tamaduni na desturi, vile vile tunatakiwa sehemu hiyo pia tuitizame. Fima yataallaqu bilbayan, vile vile katika albayan. Sawa, eh? Na jingine fil akhlaq, mambo yanayohusiana na al akhlaq. Na mihwar ya 13 fima yataallaqu bitarbiyati alawlad, mambo ambayo yanahusiana na malezi ya watoto. Na jambo la 14 la mwisho kwa upande wake, fima yataallaqu bitaubati walwasiya, mambo mazoea mabaya tuliokuwa nayo yanahusiana na masuala ya toba na masuala ya wasia. Na jambo la mwisho kabisa al-khatima, ameweka hitimisho fi tahsili ma taqaddama dhikruhu, katika kufanikisha yale yote ambayo yametangulia kuyataja. Kwa hiyo kwa kusoma huu mukaddima, na tumesema toka mwanzo, huu mukaddima unatupa sura nzuri sana kuliko kama tungeliingia moja kwa moja kwenye kuanza kukisoma kitabu. Kwa hiyo tunapata picha ya kuwa hichi kitabu amekiita NidaulHaqqi, wito wa haki. Sawa, eh? Wito wa haki, na anazungumzia kuwa kauita jina hili kwa sababu sisi tuna mazoea na tunayo mazoea yaliyokuwa mabaya sana, mazoea yanapingana na sheria, mazoea ambayo mazito kuyabadilisha, lakini kisheria tunalazimika kufanya nini? Kuyabadilisha yale mazoea. Sawa, eh? Sasa yeye anatulingania wito wa haki ili tukubali sisi kufanya nini? Kubadilika. Sisi tumefahamiana, eh? Ili tukubali kubadilika ili tupate manufaa hapa duniani na kesho akhira tunakoelekea. Ya Rabbi, turejeshe mrejesho wa kheri, utujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya Rabbi, tujalie tuweze kufanikiwa kusoma kitabu hichi na kuhitimisha na kufaidika yale ya kheri yote. Ya Rabbi, jalie tufaidike nayo, tuzidishe elimu na tunufaike sisi na inufaike jamii tuliokuwa nayo na ndugu na jamaa zetu. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.